Kwamba hii vita imesababisha uhaba mkubwa, na sasa hivi hata majirani zetu, jana nilikuwa Zambia, Zambia hawana mafuta, hali ni mbaya sana. Wenzetu Kenya hapa hali ni mbaya, lakini Rwanda. Kwa hiyo na nyie mnasoma kwenye mitandao, nchi nyingi sana sasa hivi zina face hiyo problem ya uhaba wa mafuta. Lakini nipende kuchukua nafasi hii kusema kwamba hali kwa sasa hivi Tanzania iko shwari, tuna mafuta ya kutotosheleza kwa kipindi cha miezi miwili mpaka mitatu. Kwa upande wa petroli tuna lita milioni 95,256,342. Tuna mafuta yaliyowasili nchini kwa upande wa petroli ni lita milioni 146,686 na 337. Mafuta yaliyopo njiani ambayo yako kwenye meli yanakuja ni kiasi cha lita 138,737,332. Kwa jumla ya mafuta ya petroli ambayo yatakuwepo ni lita milioni 380,677,011, na haya mafuta yanatosha kwa matumizi ya siku 61. Lakini vile vile tuna mikataba ya mafuta iliyoingiwa na suppliers, tayari tuna mikataba na ambayo tunategemea hayo mafuta yatafika mwezi wa 4. Tuna jumla ya lita milioni 183 na 5,450. Na jumla sasa, kwa ujumla kabisa mafuta yaliyo kwenye mikataba, lakini na mafuta ambayo tulionayo na mafuta ambayo yatawasili nchini, tuna jumla ya lita milioni 563,682,461, na kwa ujumla haya mafuta yatatosha kwa siku 91. Kwa hiyo huo ni upande wa petroli. Na upande wa dizeli, mafuta yaliyopo kwenye matenki tuna kiasi cha lita milioni 55,744,397. Mafuta yaliyowasili nchini ni lita milioni 122,893,285. Lakini mafuta yaliyopo njiani kwenye meli tuna lita milioni 184,662,480. Kwa hiyo jumla ndogo tuna mafuta ya dizeli kiasi cha lita milioni 362,433,845 ambayo ni yanatosha kwa matumizi ya siku 44. Lakini kwa mafuta ambayo tuna mikataba ni lita milioni 167,321,343. Kwa hiyo kiujumla mafuta yaliyopo nchini na ambayo yanakuja na ambayo yako kwenye mikataba, kwa upande wa dizeli tuna lita milioni 530,621,505, na kwa ujumla wake hayo mafuta yatatosha kwa siku 64. Na mafuta ya ndege, haya mafuta ya ndege tunayo mengi. Mafuta yaliyopo kwenye matenki tuna lita milioni 35 241 na 28, lakini mafuta ambayo yako kwenye mikataba ni lita milioni 23,779,725. Kwa ujumla tuna lita milioni 59 na 20,753 ambayo yanatutosheleza kwa siku 97. Kwa hiyo hiyo ndio hali ilivyo sasa hivi. Kwa hiyo utaona kwamba tuna mafuta ya kututosha miezi mitatu. Na niseme tu kwamba mafuta yapo na bei ni himilivu, lakini tunategemea kwamba bei zitapanda kwa sababu bei za mafuta duniani zinapanda. Kwa mfano, wakati vita inaanza Februari 28, bei ya pipa moja la mafuta ilikuwa ni kati ya dola 50 mpaka 60, lakini sasa hivi bei imekwenda mpaka dola 114 kwa pipa. Kwa hiyo almost imedouble. Kwa hiyo tutegemee mafuta yatapanda, lakini tunaamini bado bei zitakuwa himilivu. Kumekuwa na hiyo trendi, watu wachache ambao sio waaminifu wana take advantage ya situation, wanachukua mizigo. Kwanza wanachukua mizigo zaidi ya uwezo wao au mahitaji yao, na wakichukua hiyo mizigo wanaificha ili kusubiri bei zipande, alafu ndio wauze.
Sasa sisi serikali niko na EWURA hapa. Kufanya hivyo, kwanza niseme kwamba ni uhujumu uchumi. Ukikamatwa utashtakiwa, ni kosa la uhujumu uchumi. Kwa hiyo niwaombe wote wale retailers, matraders ambao wanafanya hivyo waache mara moja, kwa sababu wana create shortage. Unapigiwa simu artificial shortage. Kama ambavyo nimesema hapa, unaona tuna mafuta mengi ya kututosha, lakini kuna baadhi ya vituo wanapiga simu wanasema kwamba hakuna mafuta. Ni kwamba wanalodi mafuta hapa Dar es Salaam, lakini hayafiki kwenye vituo, wanayaweka somewhere, wanasubiri bei mpya zitangazwe ili waweze kuyauza. Sasa sisi tukikamata ni uhujumu uchumi. Mimi niwe very clear kwamba tukikamata, na nimewaelekeza EWURA kuanzia leo, EWURA bwana, usimuonee mtu yoyote aibu. Kama mtu amekamatwa ameficha mafuta, kwa kweli sisi hatutamvumilia. Mimi niwaelekeze TPDC kwamba sasa hakikisheni kwamba hayo mafuta yanafika nchini, kufuatilia, kwa sababu kumekuwa na taarifa kwamba watu wanajaribu sasa kuingilia katikati na wanaongea na wale suppliers ili kuwarubuni waweze kuuza yale mafuta katika nchi zingine. Kwa hiyo hakikisheni mnafuatilia na mikataba yote ambayo tumesaini, mafuta yote yanafika nchini. Kwa sababu tuna mafuta na wenzetu hawana mafuta, obviously kama mipaka iko loose watakuja kununua mafuta wana magendo, si unajua. Kwa hiyo tumeliangalia na tumeshirikiana vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kuhakikisha kwamba tunadhibiti, na Jumanne tutakuwa na vikao tena ambavyo vitawajumuisha wadau wote, Wizara ya Mambo ya Ndani, lakini Wizara ya Ulinzi kama ikibidi, kuhakikisha kwamba mafuta tulionayo tunayatumia sisi. Lakini ni kwamba mafuta yetu sisi sio kwamba yote yalikuwa yanatoka kwenye, yanapitia pale kwenye kile ki Strait of Hormuz. Ilikuwa kama ni asilimia nafikiri 8, asilimia kama 8 tu, lakini mafuta yetu mengi yalikuwa yanatoka India na sehemu zingine za chini ya kile ki Strait of Hormuz.